Warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Al-Hidayah, tupo katika kata hii ya Kiva na wilaya hii ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, na leo hapa tumefanya harusi kubwa ya kumwozesha Bwana Rajab Ibni Ahmad, kumwozesha kijana wetu Amina binti Nuru. Bwana Rajab, tunakuhusia jambo la kwanza, uswika biswalati, hilo ndio jambo langu na kuhusia uswali pamoja na mkeo na umuamrishe swala la kwanza. Lakini la pili, na kuhusia uvumilivu. Wanawake, nguzo kubwa ya kuishi nao ni kuvumilia. Lakini jengine, mwanamke mfano wake ni kama kitabu kipya. Ukipewa kitabu lazima ukisome mpaka ukihariri. Maana yangu ni kwamba mwanamke ni kama kitabu, huwezi ukamfahamu tabia zake mpaka umsome. Na tumeona hayo kwa watu wengi, au ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu wanaume wale hawajawasoma wake zao. Kwa hiyo watakiwa umsome mkeo mpaka umuaridhi, ujue tabia zake ambazo zinaweza zikabadilika na ambazo haziwezi kubadilika. Sasa zile ambazo zinabadilika, basi utamuonya kwa tabia ataziacha, lakini zile ambazo unaona hawezi kubadilika ni kama maumbile, hizo ndio ambazo unatakiwa uvumilie. Na kumsoma mwanamke mpaka kumwaridhi hakuwezi ukachukua miaka 2, takriban miaka 5 mpaka 10. Na ndiyo maana wazee wetu unaona mvi zile wameishi na wake zao ni kwa sababu wamewasoma wakawaaridhi. Unaweza ukafanya haraka ukamwacha mwanamke kabla hujamuaridhi, akaja mwenzako akamuoa, akakaa naye akamuaridhi, akakaa naye mpaka kufa kwake. Kwa hiyo huo ndio usia wangu mkubwa kwamba unatakiwa uvumilie. Hiyo ndio nguzo kubwa, kwa sababu yale ambayo kwako ni ustaarabu, pengine kwake sio ustaarabu. Lakini narudia tena, kuswali, nyumba yenu ili iwe na baraka, basi iwe ni nyumba ya ibada. Kwa macho hayo yatosha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.